William Ruto ni mwizi. William Ruto ameua ma-Gen Z, and for that reason William Ruto aende nyumbani.
Order, members. Jamani, ni mwanamke anaongea, mwacheni aongee. Wacha aongee. Haya, shika shika madam. Shika shika vizuri. Order, order guys. Mpeni time.
Hatuogopi na tunasema ni one, ni one, one. Wanawake ama wanaume, sisi ni one. Kweli. Sasa
Mwalimu. Kidogo. Oya, order members, order.
muko chaotic. Ile kitu tunataka kuambia wanaume sampuli hii ni kuwa revolution ya hii nchi itaongozwa na italetwa na wanawake.
Jamani, mwanamke anaongea na nyinyi pia mnaongea. Kidogo madam. Mwanamke anaongea na nyinyi pia mnaongea. Wanaume, mheshimu mama. Mwacheni tena malize bwana. Haya, ongea, ongea.
Kweli. Tunasema na tunaanza na kusema sisi ndio Sifuna. Na sisi kama vijana, ile kitu ambayo tumeamua ni sisi ndio tutaongoza nchi hii beyond 2027.
Ongea, ongea.
Wale watu wote ambao wamekuwa kwa serikali ya Moi wamefanya kazi na William Ruto kwa cabinet moja, wanakaa nyuma yetu. Sawa? Na ile kitu ambayo you are banking on, uongo ambayo Ruto anawauzia ni kuwaambia sisi kama ma-Gen Z, mzee, si ukunywe maji, simpe mzee maji, eh? Huyu mzee mumusaidie ajulikane na Ruto, asaidike aondoke kwa shida.
Ongea wewe, ongea wewe, ongea, ongea. Wewe ongea, ongea tu, ongea tu. You know you are speaking for the nini.
We are saying that what
Order, order, order member.
we as the
Amesikia. Sawa. Amesikia bwana.
ile kitu tunasema sisi kama People Renaissance Movement Party ni kwamba sisi tuko
Mpeni time. Mpeni huyu mama time amalize bwana.
katika kuleta mabadiliko kwa nchi hii, na mabadiliko ni sasa. Mabadiliko inaanza na William Ruto, na kama kuna kitu tunasema hatutaki William Ruto for ni kuua ma-Gen Z. William Ruto ni mwizi. William Ruto ameua ma-Gen Z, and for that reason William Ruto aende nyumbani.
Wewe endelea, wewe.
Kitu ingine ninataka kuambia,
Ongea wewe, ongea, ongea, ongea.
kitu ingine, hey, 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 hey.
Order! Order member! Order!
Unajua,
Order!
tunasema guys,
Nyamazeni, order! Order!
Ile kitu tunasema tukisema one term, kwa nini tunasema one term?
Haya, endelea, wewe endelea, endelea.
Ni kwa sababu lazima hii nchi ibadilike. Lakini kuna kitu ingine ninataka kuambia wale watu wa jamii ya Edwin Watenya Sifuna. Mimi ndio Sifuna leo, lakini ninataka kuambia Waluhya hivi, you will not box Edwin Watenya Sifuna into a Luhya candidate. Edwin Watenya Sifuna is a national candidate. Na ninaongea hivi kama Mkikuyu, na ninaonya Waluhya wote leo, mukae mkijua Edwin Watenya Sifuna ni kijana ya Wakenya na ni kijana yenu, na tunampenda sisi kama watu wa mlima. Na tunasema asubuhi na mapema tunataka kupatia yeye kura. Na Rigathi Gachagua, ninataka kukuambia hivi kama mtu wa mlima, ya Nchi hii. Edwin Watenya Sifuna ndiye atakuwa flag bearer ya hiyo kitu mnataka kuita United Angango. Hiyo kitu Edwin Sifuna ndiye atakuwa flag bearer. Kitu ingine ninataka kusema ni kwamba ukiambiwa ukweli mnapenda kuita watu moles. Kwa hivyo leo tumekuja hapa tuwaambie ukweli. Na sisi kama People Renaissance Movement Party ambayo imerejistariwa namba 93 nchi hii, tunasema Edwin Sifuna akuje, tutampea flag bearer na akuwe kwa ballot, na 15 million young Kenyans watampeleka State House asubuhi na mapema, na ni one.
Asante sana.